Naam, tumetembelea mapema katika jengo hili la makao makuu ya shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO, na Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza jengo hili liweze kuondolewa ili kupisha mradi wa barabara za kisasa ambao umeanzia ubomoaji wake pale Kimara, Mbezi, kupisha mradi huu. Na pia ameagiza kubomolewa kwa jengo la Wizara ya Maji ambalo linaangaliana na jengo hili la TANESCO kuhakikisha kabisa kwamba mradi wa barabara za kisasa na makutano ya juu ambayo yatajengwa hapa Ubungo yanaendelea kwa wakati. Tumezungumza na baadhi ya wananchi katika jiji la Dar es Salaam na hususan ambao walioko hapa maeneo ya Ubungo. Wamepokeaje maagizo haya ya Rais Magufuli kuhusu ubomoaji wa majengo haya?
Mimi naona iko sahihi kwa sababu ni kupisha maendeleo. Kwa hiyo ningefurahi sana kwa sababu ukiangalia ni kiongozi wa nchi kazungumza, ni baba wa nchi. Kwa hiyo yuko sahihi.
Na unadhani barabara hizi zitakuwa na manufaa gani pengine ukiziangalia?
Itapunguza msongamano wa foleni. Kwa hiyo itakuwa na maendeleo mazuri kwa sababu itakuwa watu wanapata huduma kwa wakati.
Mimi naona ni sawa tu sababu ni kiongozi na hili tatizo ameliona, ndio maana akaamua kuzungumza hivyo kwamba majengo haya yabomolewe kupisha ujenzi wa barabara. Ni sawa.
Na nini mtazamo wako endapo barabara zitakamilika hizi?
Barabara ikamilika kutoka kuna mambo mengi sababu hii ni international road. Umeona Kenya, Uganda, Zambia, Congo, Malawi tunatumia njia hii hapa hii. Umeona, kwa hiyo njia kubwa. Kwa hiyo hata ikitanuliwa itasaidia kukuza hata kipato cha uchumi wa Tanzania.
Ni swala la kawaida kwa sababu yeye mwenyewe kaamua, yeye ndo rais, na katika ratiba zake ameona ni vizuri kutanua barabara ili kutengeneza mazingira, labda watu wanapotoka makazini wamerudi nyumbani kwao wameshachoka, wafike nyumbani kwa wakati, barabara ziwe nyeupe, kwa sababu kama sasa hivi msongamano ni mwingi. Ikifika saa 11 ukienda kuanzia Baruti pale kwenda mpaka Kimara mpaka Mbezi ukuta msongamano wa kutosha. Pikipiki haipiti, baiskeli yenyewe haipiti. Kwa hiyo barabara zikitanuliwa mambo yatakuwa mazuri.
Uamuzi wa Rais Magufuli mimi naona uko sahihi kwa sababu anafuata sheria. Si sheria aliyotunga mezani, hapana, ni sheria ambayo ni sheria ya nchi. Kama haikutungwa na bunge basi imetungwa na labda na mawaziri. Kwa hiyo yuko sahihi kwa uamuzi aliofanya.
Kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni foleni hii ambayo mara nyingi imekuwa ikiwa kero kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hususan wanaotokea maeneo ya Kimara, Kibaha, Mbezi na hata hapa Ubungo pia. Ndiyo sababu iliyopelekea maamuzi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuweza kuwasaidia wananchi kupunguza kero ya foleni kwa kujenga miundombinu ya kisasa na hivyo basi majengo haya kubomolewa. Nikiripoti kutoka hapa Ubungo, Beni Mwanantala, Star TV.